Serikali imeingilia kati mzozo wa shamba eneo la Naivasha linalosemekana kuwa la kibinafsi ambapo serikali ilijenga zahanati. Wiki mbili zilizopita basi, wakazi wenye ghadhabu walibomoa majengo ya zahanati hiyo wakisema kwamba hawakuwa wameitishwa ama wahusishwa katika mchakato mzima wa ujenzi wa zahanati hiyo licha ya kwamba shamba hilo ni lao. Haya yanajiri wakati ambapo kaunti ya Nakuru inasema kwamba ilikuwa tayari imeshawafidia wakazi hao.
We want to report that leo tumekubaliana mambo machache. Kwanza tumesema shamba kweli ni ya North Karate Pyrethrum, lakini hospitali nayo ni ya serikali na hatuwezi kuguza kitu ambacho kimejengwa pale. So tumekubaliana kwamba tutakuwa na mkutano kutokea Wednesday na kamati ndogo ili tuone vile tutaresolve zile differences zimekuwa hapo. Ukweli ni kwamba wananchi hawakatai dispensary ama health facility, lakini wanasema wangependa ikiwekwa hapo wawe pia ni sehemu ya hiyo dispensary, ili wawe wasikie kwamba si kwamba lile shamba ambao ni ya Karate North Pyrethrum Growers kwamba serikali imekuja tu na kuweka zahanati pale bila kuhusisha. So tunafurahi sana wale walikuja leo wamesupport, na wengine unawaona hapa ni part ya hiyo kamati.
Wananchi walikuwa wanataka tununue shamba hili, lakini kuna pande mbili, kuna wakaaji wa hapa na wale ambao pia wanaishi around the environs. Hili shamba lilikuwa la Pareto, wana Pareto, na tumewaambia kwamba hii kama ilikuwa community land itabaki kuwa community land, lakini tutafanya compensation ya macases ambazo zilikuwa katika our courts, na hapo ndio tumefikishana siku ya leo.
Mimi kama area MCA ninaomba kama ndio niweze kujenga hospitali hapa, juu natarajia governor ataweza kukuja soon, juu tuko na homecoming yangu na mheshimiwa mwenye alijenga hii hospitali, so ndio niweze kumuomba pesa ya kuendelesha hii hospitali, na sitaki iwe dispensary, iwe health center, ndio at least wananchi wanaweza kusaidikia mahali pale.
Kwa kweli sisimami kusema hospitali ni mbaya, lakini tangu mwanzo hakuna watu ambao wameshakaa chini ama mbunge ama nani kukaa chini aita watu hapa afike hapa aulize mnatakaje. Ile kitu tu na 2015 tuliipata na mama ako hapa kama kiongozi, ni nyumba tu tulipata kama imewekwa wapi. Hatuwezi peana bure, mtu anakuja aweke hospitali hapa anasema ni hospitali na sisi tunajua ni nyumba, kwa vile hakuna ile title alitumia kuweka hii nini. Kwa hivyo alijenga na nguvu.